Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona soli hizi za viatu. Hii ni soli kwa ajili ya mtoto mchanga. Kwa hiyo unaweza kufuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze jinsi ya kushona hii soli. Hii soli unaweza ukashona moja moja au kaunganisha hivi ili ikawa nzito zaidi. Kwa hiyo fuatana na mimi hapo ili uweze kujifunza, ujue ni namna gani ya kushona hii soli na unaweka mikufu mingapi ili iweze kutokea. Kwanza kabla ya kusikiliza, unaweza ukabonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, kisha ukabonyeza alama ya kengele, na kila video inakuja utakuwa kwanza kuiona. Comment hapo, share, usisahau kusubscribe. Kwa hiyo angalia mwanzo mpaka mwisho ni jinsi gani unaweza ukashona hii soli kwa ajili ya kushona kiatu cha mtoto, kwa wale washonaji, kwa ajili ya kuweka kwenye kiatu cha mtoto. Kwa hiyo nakwenda kuanza hapa. Hii soli nimetumia uzi wa Robin kama unavyoona hapa. Wafumaji wanaujua uzi wa Robin ni aina gani. Sindano yangu nimekwenda kutumia na namba 5. Hii hapa. Sindano pia zina namba na zina size. Hii hapa namba 5. Kwa hiyo nakwenda kuanza hapo. Unaweza ukatazama kwa makini. Nakwenda kuanza na mikufu 20. Nakwenda kuanza mikufu 20 kama unavyoiona hapa. Haya, mikufu yangu 20 hii hapa. Kwa hiyo tazama kwa makini hapo. Nakwenda kuanza. Nakwenda kuanza hapo. Unaweza ukatazama kwa makini. Hapa nashona kama kawaida. Hapa nashona kama kawaida. Nafikiri unaona eh? Mikufu yangu 20 nimeweka. Hichi kiatu mtoto wa miezi mmoja mpaka mitano, inafuatana na mguu wa mtoto. Ni mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano. Kwa hiyo tazama kwa makini hapo. Tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Unaweza uka like, kabla ya kulike, share, comment, subscribe. Bonyeza alama ya kengele. Kila video nitakayoituma utaiona kwa wakati. Kwa hiyo ukifika hapa mwisho unarudia mikufu, yani unarudia kama mara 4 hivi, mara 6. Hii ya 4, 5, 6. Umeona hapa 6.
Ikiwa sita huwa inapinda kidogo kuelekea huku. Kwa hiyo nakwenda kuendelea kama kawaida hapa. Nakwenda kuendelea kama kawaida hapa. Umeona eh? Hapa naendelea kama kawaida. Kuwa makini kujifunza, maana hii ni kitu rahisi, ni simple. Kuna wengine wanatamani kushona viatu lakini wanashindwa, watajifunza vipi? Kwa hiyo angalia kwa makini. Hii ni raundi bado ya kwanza hii. Kama unavyoona mikufu yetu 20. Najua hapo utakwenda kujifunza hapo. Unaona inavyoenda kutokea. Sema kwa sababu uzi mweusi huwa hauonekani vizuri kwenye kamera. Nimetumia uzi mweusi kwa sababu nina oda ya mtu. Ndio maana nimetumia uzi mweusi ili kuwafundisha, najua mtaelewa kwa sababu ni kitu simple. Ukifika hapa mwisho hapa kama mnavyoiona hivi, ukifika mwisho unarudia mikufu wa pili, ndani ya pili, tatu, nne, tano. Najua cha sita kipo humu kimeshajitengeneza. Kwa hiyo nakwenda kuweka namna hii. Umeona? Hii ni raundi hii hapa ya katikati hii hapa. Kwa hiyo nakwenda raundi hii hapa. Hii raundi ya pili. Ujue ni jinsi gani ya kutengeneza hii hapa. Kwa hiyo nakwenda kushona chaini mbili, na kwenda kushona moja, mbili. Yaani hapo unaweza ukakadiria. Sio lazima unifuate mimi, kila mtu na mapenzi yake. Ila mimi kama mimi nimeshona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hapa. 8 kama mnavyoiona. Hii ni kwenye kisigino, kwenye soli. Kwa hiyo huku ni mbele, huku ni nyuma. Ndio maana huku nyuma kimekuwa chembamba. Kwa hiyo nakwenda kuanzia hapa kwenda hapa. Nakwenda kushona 8. Kwa hii 5, 6, 7, 8. Nikitoka hiyo 8 nakwenda kushona namna hii. Umeona tatu hizi nakwenda kuachia zote. Nakwenda kushona kama kawaida, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7. Umeona 7 eh? 8. Huku 8 na huku 8. Haya, nakwenda kurudia sasa huku mbele, nakwenda kurudia mara mbili mbili, 1 2, 1 2, 2, 1 2, 1 2. Yaani nakwenda kurudia mbili mbili zote hizi.
Huku juu mbili. Narudia mara mbili mbili ili kijae vizuri huku juu. Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Umeona? Kisha nakwenda moja, mbili, tatu, nne, tano. Jamani, msisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Nane. Yaani vinatakiwa vilingane. Ukiweka huku nane na huku nane, sita sita, tano tano. Ona kwenda moja, nane. Unaona? Yaani vinatakiwa vilingane huku na huku. Anakwenda kurudia huku mara mbili mbili, kwa sababu huku ni nyuma, nakwenda kurudia mara mbili. Unaona? Moja, mbili, tatu. Hii inakwenda kuingia raundi ya tatu ambao ni hii hapa, raundi ya mwisho yani. Hii hapa. Hii raundi ya tatu hii. Umeiona vizuri? Hii. Sasa hii unaenda kama kawaida. Hii unaenda nayo kama kawaida, kama unavyoiona hapa. Kama unavyoona, naenda nao kama kawaida. Kwa msioelewa, samahani, mkono wangu ni mwepesi, lakini najua mtanielewa vizuri. Kwa wale wafumaji kama mimi, najua mtaelewa tu. Umeona? Haya. Hapa nilikuwa nashona mbili mbili, na hii raundi narudia tena hapa mbili mbili, mbili mbili kama kawaida. Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja. Yaani naenda nazo mbili mbili mpaka nitakapofika kwenye kona namna hii. Naenda na mbili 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 mbili, yaani mpaka nitakapofika mwisho. Mbili, moja, mbili, moja, mbili. Yaani naenda nazo mbili mbili mpaka nitakapofika mwisho, mpaka nitakapofika kwenye kona hapa, ili kutengeneza kiatu huku mbele kiwe kipana, nyuma kiwe chembamba. Nafikiri mnaona kinavyokuwa. Jamani, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Nafikiri wengi mmeelewa. Kwa hiyo hapa nakwenda kuendelea na moja moja hapa.
Kwenda kuendelea na moja moja. Nikifika huku nyuma naenda tena kuchota mbili mbili. Naona inavyotokea. Sorry, hapa nilikosea kidogo, huh? Nilikosea kidogo. Hapa napo ni mbili. Mimi niliweka moja na hapa ni mbili, ili kikae sawa. Kwa naendelea moja moja hapa. Na hakikisha ili uweze kujifunza vizuri video hii uangalie mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani, hutaelewa kitu. Kwa hiyo jifunze, yani angalia mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu huwa wananiuliza maswali mimi sijaelewa, wanaangalia video nusu. Angalia video mwanzo mpaka mwisho, utaelewa vizuri. Hapa nachota moja moja, takwenda kuonyesha nikifika huku mwisho. Maona hapa sasa nimefika mwisho, unaona ilivyokaa, unaona kiatu soli yetu ilivyokaa. Haya, hapa mwisho sasa nakwenda kushona mbili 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 mbili, ndio nimekwenda kumaliza hii soli kama mnavyoiona, mbili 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 mbili. Kumbuka huko ni mwisho. Sema uzi mweusi huwa hauonekani vizuri kwenye kamera. Muda mwingine nitawachukulia rangi inayoonekana vizuri hii, kwa sababu oda ya mteja, ndio maana nimetumia rangi hii ili kuwafundisha, kuwapa na nyie ujuzi muweze kujifunza. Msisahau kusubscribe jamani. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kushare, kulike, kucomment. Haya, hapa nimefika mwisho. Umeona soli yetu ilivyokaa? Unaona zinalingana, ziko sawa kwa sawa, hamna palipopungua wala hamna palipoongezeka. Kwa hizi ndo soli nilizowaletea siku ya leo, ujuzi kama unavyoona hapa. Najua umejifunza. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, kucomment. Asante kwa kunisikiliza.